Hey yo, what's good? Karibu kwenye E-Trending ya Rick Media kama kawa, kama kawa, kila siku sisi ni kutembeza kipaza kuhakikisha kwamba tunakuletea trending stories zote ndani na nje ya Bongo Tanzania ambazo zimetrend na kumake headlines. Chillax, kuna mzigo mpya umeingia town kutoka kwa Tecno kwa sababu wamejoin nasi siku zote, hatuna budi kukusanua kuhusiana na Tecno Spark 5 ikiwa ni simu mpya kabisa kutoka Tecno ambayo ina kamera kubwa nzuri kabisa, kioo kikubwa pia na bomba kwa ajili yako. So tembelea maduka yote ya Tecno ili uweze kupata Tecno Spark 5 ikiwa ni simu mpya kabisa kutoka Tecno. Pia tunao ndugu zetu wa Dropzone Technologies ambao hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta. Kila siku huwa wanakuelezea mazuri kutokea kwao Dropzone Technologies, na si mbaya kama ukiingia Instagram kuangalia vifaa vyao ambao nazungumzia laptops pamoja na kompyuta. Wao Instagram wanatumia Dropzone TZ. So ingia pale unaweza ukawafollow pia na ukaangalia bidhaa zao, laptops za kijanja, ili uwe moja kati ya wajanja wa town ambao wanatumia vitu ambavyo vinaenda na wakati. Pia behind the camera ambao ananingalisha anaitwa The Baddest Mo, mimi naitwa Kide the Best behind the MIC. Kama utakuwa ni mtembezi sana mitandaoni, hopefully umekutana na video ya kijana ambaye anachezeshwa kichapo hivi, anafanyiwa fujo kidogo na mtu ambaye hawaendani nyama na nini, lakini inasadikika kwamba inasemekana ambaye alivyokuwa na publish vile vitu kwamba huyu kijana labda akatembea si na mke wake, ikaenda ikarudi na huyu jamaa naye ni bouncer upande fulani, so ukawa na utata kidogo, nasi tukaona si mbaya kama tutachukua time yetu kuja kumtafuta na kupiga naye story. God is good, tumekutana naye pia tumemkaribisha pia kupiga naye story kwenye E-Trending ya Rick Media. Here we got kijana yule bana, ni aje?
Da, safi, namshukuru Mungu.
Pole sana mzee, kabla watu waje kufahamu na nini, pole sana kwa kile ambacho kimetokea pia, japo wengi wanatamani kujua kipi ambacho kiliendelea. First of all, jitambulishe watu waweze kukufahamu, unaitwa nani, pia waweze kujua na kwaje.
Mimi naitwa Idea, ni mtu wa fashion. Kweli issue imetokea na sikutegemea kama itakuwa hivi. Unajua ogopa kile unasakiziwa umetembea na mke wa mtu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo jamaa alifika akaanza kunipiga, akanipiga sana, akaniumiza sana. Sema sisi naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Lakini halikuwa jambo dogo. Yeah.
Ilikuwaje mpaka ikafikia hatua ya kusema yes na kuna nini? Unajua kuna kauli moja watu wanasema bora ukutwe na bunduki kuliko kuhisiwa una bunduki, na ndicho ambacho kimekutokea wewe. Ilikuwaje akafikiria moja kwa moja na kujiridhisha kwamba ni wewe unatembea na mke wake? Hii kitu ilianzishwa wapi?
Unajua wakati kanikuta pale, kanipiga, unajua mimi sikuelewa ambacho kinaendelea. Lakini alivyonichukua kwa maelezo yake ananiambia bana, nimekuta chatting, mko mna chat na demu wangu. Nikamwambia bro, mimi sijawahi kukaa na demu wako nikatembea naye na vitu kama hivyo. Akaniambia mdogo wangu unabisha nini? Message si hizi hapa. Unajua demu alikuwa ana tabia kunitumia sana message. Ananitumia message bana, mambo vipi, uko wapi? Leo tunaweza tukatoka. Unajua zile. Sasa mimi namkazia, unaona. Lakini siwezi kusema ni demu wangu au siwezi kusema ni mtu ambaye natoka naye, hapana. Alafu kiangalia mshikaji ni mshikaji ambaye tumefahamiana naye kitambo. Kwa hiyo yeye alivyoona zile message ndo akaamua kunifuata mimi na kuanza kunipiga. Lakini vyema zaidi angejaribu kuniuliza, bana Idea 1 2 3 iko vipi? Lakini sio kufika unaanza kumpiga mtu, unaanza kumpiga. Aliniumiza, unajua. Vitu vingi nilipoteza pale. Simu yangu, marapa yangu nilipoteza. Ila kiukweli mimi siwezi kutembea na demu.
Watu wana tabia ya kuconnect dots, yani sio rahisi tu mtu aseme kwamba ameona messages na nini. Mlikuwa kwanza mazoea na mke wake, umeona yalikuwa yanapatikanaje? Maana pale naona watu wamechangia mambo mengi sana, umeona eh? Watu wakiwaza labda jamaa akiwa kwenye tour ndio wewe unajiweka, watu baada ya kusikia kwamba jamaa ni bouncer wa Diamond Platnumz. So kuna vitu gani hapa katikati ambavyo nataka kuvifahamu kiundani vikasababisha watu waamini kwamba ama jamaa mwenyewe aamini kwamba unammegea?
Yaani kitu yeye kilichomstua ni kukuta zile message.
Ni kweli una mazoea na mke wake?
Hapana. Ila nakumbuka siku moja nishakutana na mke wake ndio, lakini sikujua kama ni mke wa Fadhili. Unajua mke wa mtu hana nembo. Huwezi kujua kama ni mke wa mtu. Umeona? Kwa hiyo mimi sielewi, lakini bro mimi sikufichi, mimi siwezi kutembea na yule. Siwezi kutembea naye yule. Yaani siwezi kabisa hata kidogo. Kwa hiyo jamaa ikachukua maamuzi mabovu kunipiga, utanipiga vipi mimi mtu ambaye sielewi chochote? Umeona? Yeah. Kwa hiyo iliniumiza sana. Yeah.
Watu wamekutaja kama kibenten na nini, umeona kwamba ni kweli uko unatembea na mke wake. So ni perceptions zimekuwa nyingi sana, umeona. Na kuna baadhi ya watu ambao wanadai kwamba wanakufahamu kupitia comments ambazo nilizipitia katika zile baadhi ya page ambazo zilipublish kile kitu, na ikadaiwa kwamba ni mwenyeji wa nje kidogo ya mkoa, right?
Yeah, ni kweli. Swala la kibenteni bro, mimi hapana, mimi sio kibenteni. Hilo nalikataa. Sababu gani nakwambia hivi? Mimi ni mtafutaji, afu mimi ni Msukuma. Kwa hiyo huwezi ukasikia Msukuma kibenteni hata siku moja. Hilo nalikataa.
Afu bro mimi siwezi, yani sikufichi. Mimi kutembea na mtu kama yule siwezi. Mimi kuna mastaa ambao yani wanani DM wa kike. Sawa, kuna master sijui nikwambie nini, yani na fry lakini siwezi kuwataja kwenye interview. Kuna mastaa ambao wanani DM kibao sana.
Mbona umeniwahi yani kwenye kuwataja? Mimi bado sijafika huko. Hem, tuambie mastaa na kuDM wa kibongo au wa nje ya bongo?
Siwezi kusema ni wa kibongo au wa nje ya bongo, lakini ni wengi. Kwa hiyo utaniambia nitembee na demu kama yule, demu mwenyewe kawaida sana. Yani bro ukimuona utaona ni kituko. Yeah, utaona ni kituko.
So hii system ambayo inakuwa inazungumziwa kwamba ni tabia yako ilikuwaje?
Si kweli, si tabia yangu. Si tabia yangu. Na mara ya mwisho mimi kuwasiliana na demu ni muda kidogo. Ni muda. Lakini nilivyosikia jamaa demu kamtimua, hataki tena mahusiano naye. Ila jamaa akaja kugundua, akaja kuona da, mdogo wangu nimemuonea. Umeona, nimemuonea, si kweli. Nimefanya kitu ambacho nimechukua maamuzi ambayo si mazuri. Ya, alinipigia simu akaniambia mdogo wangu da, samahani bana nimekudhalilisha na vitu kaa hivyo. Ya, kwa hiyo iko hivyo.
Mazoea yote ambayo ulikuwa na yule dada ambaye inasadikika kwamba ni mke wa mtu, hakuwahi kuchill naye chini akakwambia kwamba ana mume, na ukizingatia kwamba mume wake tayari alikuwa na brand ambayo ni ana feel proud kuwa na mume kama yule, au wewe baba ndo ulizidi kete na akaona hata anaficha brand ya mume wake na hakuwahi kabisa kutaarifu kwamba ana mume?
Huyo demu ya kwa kunitafuta kama ana mume. Sawa. Lakini kilichokuja kushangaza kwa baadaye nilikuja kumuona kwa bodi. Umeona? Nilikuja kumuona kwa bodi. Alafu ni demu ambaye alikuwa na DM sana. Yeah. Sema yeye demu alichokibugi kutoniambia. Unajua wanawake bana, wanawake wana tabia moja. Unajua mwanamke kama anakuhitaji mara nyingi huwa anatumia njia za uongo sana. Hawezi kukuambia moja kwa moja kwamba ana mtu ambaye anatembea naye. Kwa hiyo kama unavyojua milima haikutani, lakini binadamu tunakutana. Kwa hiyo alivyokuwa ananichatisha na nini, nikashangaa nikamkuta kwa bodi na nini na vitu kama hivyo. Sasa bodi ndo akaja kushika zile message. Kwa hiyo bodi ndo kunivamia, kwanza kunipiga, kuniumiza sana, kanipiga sana mitama. Yeah, kwa hivyo bro, inaniumiza sana.
Watu bado wanauliza bana, wambea bado wanapata maswali mengi na watu bado wanatamani kufahamu. Baada ya kuchukuliwa kwenye bajaji ulipelekwa wapi? Maana comments zimekuwa mbaya sana pale chini eh?
Siwezi kusema. Siwezi kusema hicho kitu.
Kwa nini? Yani kilitokea nini?
Bro. Ama bodi wa cheni tu. Cheni tu.
Ilikuwaje? Ndio watu wanachotamani kujua, sababu ile bajaji baba umeshikwa, umekuwa kwa nguvu, umewekwa mule ndani. Kipi ambacho kinaba uondoe yale mawazo potofu ambayo watu wanayafikiria?
Hapana, yani yeye alivyonichukua kwenye bajaji kanipeleka kwa mabodi wenzie na nini. Kaniweka pale. Mdogo wangu hivi na hivi, ndio nakwambia mimi alinipiga sana. Sasa hizi naendelea vizuri. Naendelea vizuri.
Kuwekwa kwa mabodi wenzie. What's next?
Bro. Siwezi kusema kaka. Siwezi kuzungumzia hiyo. Lakini kila kitu kimekaa sawa. Kila kitu kimekaa sawa. Namshukuru Mungu nilitoka salama. Baadhi ya yule bodi, wale mabodi alinitetea na alijawa na moyo wa utu kama kuniachia hivyo.
Apart from yule, umewahi kutembea na mke wa mtu yoyote tofauti na mke wa huyu jamaa ambaye ni bouncer?
Sina tabia hiyo. Sina tabia hiyo.
Lakini kutafutwa na wake za watu pia.
Mara nyingi inanitokea. Yeah.
Na hii ndo inaunganishwa na sababu ya kuonekana kwamba unapenda kulelewa. Ndio maana nilikuwa nataka kujua zaidi kwamba imekuwaje na watu wanakuwa wanajumlisha hizi dots, na watu walikuwa wanakufahamu baadhi pale, nimeona kuna comment.
Hapana, mimi kama nilivyokuambia bro, unajua mademu wana tabia ya kushoboka sana. Yeah, lakini mimi siwezi nikamshobokea demu. Na sema namshukuru Mungu tu bro kwa haya yote ambayo yanatokea na nini, lakini ningeomba Tanzania wasikie. Mimi sio mtu wa hivyo na sijachukua demu wa mtu, sijachukua demu wa mtu kabisa, hilo nalikataa. Ni demu mwenyewe alishoboka akanipenda na vitu kaa hivyo. Kwa hiyo sikuhitaji kuendelea kuizungumzia, lakini imenibidi sababu hii ni interview na pia imenichafua, imechafua brand yangu. Yeah, kwa hivyo lakini mimi sio mtu wa wanawake, mimi sio mtu wa eti nichukue demu wa mtu bro, siwezi.
Idea hawezi kutembea na mwanamke wa aina gani?
Mchafu. Mchafu. Yeah. Mwanamke mchafu, mwanamke ambaye mwenye maneno mengi, mwanamke mitandao, siwezi kutembea naye. Yeah.
Kwa ya kiwanda chetu cha burudani, sekta ipi ambayo unajihusisha nayo kwa sasa hivi? Maana tulisikia amekuja ametoka mikoani anakuja kutafuta maisha na nini, wengi wakachukulia kwamba ni kiki, labda anataka kutoa ngoma kama ni msanii pia.
Katika maisha yangu kwanza mimi kitu ambacho sikipendi kiki. Yeah, yani katika nafasi nilionayo kiki bro, mimi kiki siwezi. Kiki zinanitaka lakini mimi kiki sizitaki. Mimi kama nilivyokuambia ningekuwa nahitaji kiki bro, mimi ningekuonyesha message saizi hapa, message za madem mastambo ni DM kibao sana.
Nani huyo?
Siwezi kusema bro. Lakini ningekuwa ni mtu ambaye anahitaji kiki bro, mimi ningeenda mjini mapema sana.
Huyo star watu wanatamani kumfahamu anaye ku DM bana, eh?
La bro, siwezi. Si unajua kuna watu ambao unaweza kuwa na demu asitaki kuzungumza, yani asitaki kumzungumzia kwenye mitandao. Unaelewa zile? Yeah, kwa hiyo siwezi kumtaja. Na najua nikimtaja pengine hawezi kujua naweza kama indi vipi. Lakini sio demu mmoja bro. Mademu wengi. Afu kitu kingine mimi sioni mademu mastaa, sioni wa kutembea naye. Sioni wa kutembea naye. Mademu wote mastaa sioni wa kutembea naye.
Unamjua Irene Uwoya wewe?
Alinoa na nini bro? Cover tu. Siwezi kutembea naye.
Gigi.
Gigi siwezi kutembea naye. Gigi kitu Gigi atembea na mimi? Ah, siwezi.
Anahusiana na burudani pia. That's why nikakwambia. So dem fulani tu casual anaweza katembea nawe kwa shilingi ngapi?
Na ni mimi? Ah. Yaani dem mpaka na mikuki hatari sana. Pesa. Hatari sana.
Kama shilingi ngapi?
Yaani ni kiwango ambacho mademu wa TZ sidhani kama wamefikia. Labda ambao wamefikia hizo pesa ni watu ambao wapo nyuma ambao hawajionyeshi, lakini mademu ambao wanajionyesha mitandaoni hawajaifikia. Yeah.
Demu wako wa gharama kabisa ambao ushawahi kutembea naye alikupa shilingi ngapi, kama ni kwa dola au vipi?
Hiyo siri yangu. Siri yangu.
Ila wa kibongo?
Wa kibongo? Hawajafikia huko kwa kweli. Sioni. Yaani naongea kitu ambacho na uhakika nacho. Yeah. Sioni. Yeah.
Sawa sawa bana. Tuambie issue gani ambayo unaifanya labda kwamba natamani kufahamu, mtu unajua kumwaminisha kwamba jamaa ana issue fulani au ndo bado anajitafuta kama iliweza kuandikwa kwenye mitandao na nini, then yanakuja kutokea haya.
Kwa saizi issue kubwa mimi naifanya ni fashion na muziki pia nafanya. Yeah, kwa ni issue, na base na hivyo vitu viwili. Fashion pia na muziki ndo nafanya. Kwa hiyo mimi itanishangaza kusema eti mimi natafuta kiki bro, nitoboe. Maisha ya muziki, maisha ya ustar. Sikuwahi kuwaza kaka.
Haina noma bana, idea mwenyewe bana. Chochote cha kuongea na watu waweze kujua inakuwaje, umeona eh? Kukufahamu zaidi pia ambacho hatujakizungumzia.
Mimi ningependa kuzungumzia kitu kimoja kwamba Watanzania ambao wameona hiyo kiki na trendi, napigwa. Mimi ni kijana ambaye sina tabia ya kuchukua wanawake za watu. Kweli. Na ukiona demu ananifuata, huyo mimi sijamtaka. Sema anajitakisha mwenyewe. Yeah, kwa hiyo Watanzania swala naombeni mlifute, na watu ambao mmeshuhudia hiyo clip na wewe uliyevujisha hiyo clip, kiukweli bro, da sijui umepata wapi aisee. Makisi kwa skendo hiyo. Kwa hiyo naombeni kama kuna sehemu ambayo nimewakosea Watanzania, naombeni mnisamee. Mimi ni kijana ambaye natafuta, nimetoka bushi kabisa. Bushi kabisa kwa Wasukuma. Kwa hiyo
Unaita umepalamia mji.
yeah, wewe si wanasema hivyo bana, Wasukuma bana, tumeparamia jiji, lakini hivyo. Kwa hiyo yeah, naombeni mnisamee kama nitakuwa nimewakosea. Ila pia sina jukumu la kuchukua hatua kupitia kwa yule body, labda nifanye chochote kile. Sijawaza na sijafikiria, lakini mimi ni binadamu, nimesamehe. Na pia kama nimemkwaza naomba nisamehe. Yeah.
Haina noma bana, nimenukuu kauli yako moja ambayo umedai kwamba kama sio anajishobokesha na nini na haiwezekani na nini, huna historia yote ya kuweza kumapproach mwanamke na kumtongoza.
Kumtongoza inapowezekana namtongoza, lakini sina tabia hiyo. Yeah, sina tabia hiyo.
Haina noma bana, thanks for your time eh.
Haina noma. Sisi tume sign out kwenye e-trending ya Rick Media, ule utata ambao ulikuwepo pia tumeumaliza. Anything you wanna share with us, check us out kupitia Instagram, Facebook and Twitter at Rick Media TZ, ama kupitia akaunti yetu ya YouTube hapo chini unaweza comment, pia kupitia YouTube channel yetu tunatumia Rick Media. Asante sana kwa Tecno kupitia Tecno Spark 5, lakini pia asante sana kwa the baddest Mo kuwa nyuma ya kamera. Mimi naitwa Kide, the best behind the MIC. This is E Trending baby, we out here.